Joto na utata kwako ewe mzalendo. Basi kama una maoni yoyote kuhusu taarifa hiyo, sema nami kupitia nambari zetu ambazo ni KUTV Kenya, ama useme nami pia @AlbanusMu ili tuweze kusikia usemi wako. Karibu. Imekuwa furaha kubwa tena fahari katika gereza la Kamiti baada ya baadhi ya wafungwa katika gereza hilo na wale wa gereza la Thika kukongamana katika sherehe za kufuzu katika kozi za ualimu na ile ya masomo ya kidini. Na namna anavyotuarifu mwanahabari wetu Faith Anyula, wito unatolewa na wafungwa hao kwa wanajamii kuwakubali na kuwaitikia namna walivyo.
Baadhi ya wafungwa kutoka gereza la Kamiti pamoja na wale wa gereza la Thika walikongamana hii leo katika hafla ya kusherehekea kuhitimu kwao katika taaluma mbalimbali. Ni sherehe iliyofadhiliwa na Muungano wa Kitaifa wa Vijana IYF kwa ushirikiano na naibu kamishna wa magereza nchini Benjamin Njoga, ambaye alishikilia kuwa sherehe hizo ziliandaliwa kwa minajili ya kufunza umma kwamba licha ya wafungwa kujipata katika mkono mbaya wa sheria, kuna mengi ambayo wanaweza kufanya katika jamii kama vile kusoma na kufika viwango vya juu zaidi katika elimu.
We are aware that the society is dynamic. Knowledge and skills keep on changing. So we have a responsibility as a department as well to be able to update our training programs to make them relevant to the inmate.
Ni usemi uliounga mkono na mwenyekiti wa kitaifa wa utawala Paul Koinange, ambaye alisema kuwa serikali inafaa kuimarisha mikakati ya kuhakikisha kuwa matakwa ya wafungwa yameangaziwa katika magereza tofauti hapa nchini ili kuwasaidia kurekebisha mienendo yao pasi na kupata elimu.
Prisons, they have the funds to do the project that they are doing. So we make sure that the inmates, they are busy all the time. So like now we have given them quite a bit of money to jumpstart about 44 store projects which were there, and that one will help also the inmates who are here.
Tuliweza kuzungumza na Resilience Robert ambaye ni mmoja miongoni mwa leo waliohitimu, ambaye alijipata humu ndani kwa kushukiwa kuhusika na mauaji. Anaeleza kuwa sherehe hii ya kuhitimu imemfunza mengi, kwani akiwa ndani alipata fursa ya kujifunza uvumilivu, moyo wa kusamehe na hata kutokuwa na kinyongo.
I was charged with the offense of murder. There was an accident that happened. And after the accident, I was charged with murder. And someone was running from a lawful custody, and he did not know the terrain of the area. He plunged on a cliff, and it was accidental. And then he plunged on a cliff and he died on the spot. Through the training, I've been able to apply brakes in my life.
Taifa la Kenya lina zaidi ya wafungwa 54,000 ambao wamehukumiwa na wale ambao wanangoja hukumu yao. Japo kulingana na mamlaka husika idadi ya wafungwa gerezani inafaa kuwa 28,000 kulingana na nafasi na uwezo wa magereza. Hivyo basi, naibu mwenyekiti wa magereza nchini Benjamin Njoga anasema kuwa serikali inafaa kuimarisha mikakati ya kupunguza misongamano gerezani kufuatia idadi kubwa ya wafungwa.
There is a bit of overcrowding in our facilities because the official carrying capacity should be about 28,000 within our facilities. But there are a number of avenues that we are using to be able to decongest our facilities. We have the community service orders. We also work very closely with the judiciary to be able to review the sentences from time to time.
Wazazi na jamaa nao hawakuwachwa nyuma katika hafla ya kuwaona na kuhudhuria kuhitimu kwa wapendwa wao, huku wakitoa machozi ya furaha.
Lakini kwa leo nina furaha zaidi kwa sababu nimeona kuna matumaini. Hatukuwa na matumaini kwamba ataweza kutoka mahali hapa. Alikaa industrial area huko remand miaka nyingi sana, miaka nyingi hatukuwa na matumaini. Lakini leo ninataka kushukuru hii rehabilitation vile inaendelea, inawafunza na tunaona kwamba wameanza kurekebika.
Haya yakijiri, wafungwa walikuwa na hisia mseto kuhusiana na mtazamo wa jamii kuwahusu, huku wakishikilia kuwa ni vema jamii pana kutowasawiri kama watu ambao hawafai, kwani wakipewa nafasi wana uwezo wa kufanya makuu kama watu wengine katika jamii. Wanasema apatikanaye na ngozi bila shaka ndio mwizi wa ng'ombe. Wengi wao wameweza kujipata humu ndani licha ya makosa madogo ya kusingiziwa. Japo hii leo waliweza kupata mwanga wa kutabasamu, kwani baadhi yao waliweza kuhitimu na hata kutoa wito kwa jamii pana kuanza kuwatunza na hata kuwafanya watu wenye maana katika jamii. Faith Anyula, KUTV, katika gereza la Kamiti, Nairobi.